Leo kukiwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2025, niko hapa katika Karen Hospital nikiwa na wingi wa shukrani kwa watu wote ambao wamekuwa wakinitembelea wakati nimekuwa na wiki mbili ambazo ni ngumu sana katika maisha yangu ambazo sitasahau. Kukiwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025 katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, niliweza kupatana na wakora nikitokea kanisani, ambapo walinifunika macho na wakaniweka dawa kwa mapua. Kisha siku ambayo ilifuata nikajipata katika shamba la kahawa. Niliweza kupata msamaria mwema ambaye ni mwana bodaboda, akaja na akaweza kujulisha familia yangu, na ndio wakaweza kuniokoa wakanileta katika hospitali hii ambapo nimekuwa nikipata matibabu, na niko hapa nikiwa na wingi wa shukrani kwa madaktari na pia kwa watu wote ambao wamekuwa wakinitembelea hapa, wote ambao wamekuwa wakiniombea. Mimi niko hapa tu kushukuru nikisema Mungu wa milele aweze kuwabariki na watende yaliyo mema. Nikilaani kitendo hiki ambacho nimetendewa, nikilaani maafa yote ambayo yametendeka kupitia wahuni hao ambao wanatembea Kenya yetu. Ni janga ambalo nimelishuhudia, nikiambia Wakenya tuendelee kuombea taifa letu, tuendelee kuombea serikali letu, na pia tukiomba serikali la Kenya liangazie mambo haya, sababu wahuni wakora wameingilia na kuteka nyara watu, nikiwa mmoja wa wale wako na ushuhuda ya kwamba watu wanatekwa nyara katika taifa letu na kisha wanajipata wakiwa pahali pabaya. Nikiomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweke amani katika jamhuri letu la Kenya.